Hello everyone, my name is Clemence King Kunta from CP Studio. Today I'm gonna unbox my dream camera ambayo nimekuwa nikiwish muda mrefu kuwa nayo. Guess which camera? Guess, can you guess? This is Canon EOS R5. It's one of the best and best camera for photography and videography as well. It's amazing camera. When I say amazing, it's real amazing. So this camera nimebought from one of the dealer, amazing dealer wa Canon East Africa, na nimeipata leo na nitaenda ku unbox mbele yako. Mbele yako au nyuma yako? Mbele yako. Let's do it. Okay. So cha kwanza kabisa nimekutana na menu. This is very important. Most of us tukikutana na hizi guidelines ambazo ni menu book waga tuna skip, lakini it's very important to read if you can, lakini I insist make sure una read so utakuwa na knowledge ambayo utaongeza na utaijua zaidi your gear. So anything happen, you don't need to check the fundi or whatever, unakuwa unajua what's going on. So make sure you read this. Ta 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 ta. Alright, nimepata na strap, lakini mi I'm not big fan of kutumia hizi, labda nikiwa nafanya events ambayo hainihitaji niwe na kamera mbili, lakini most of the time napenda kutumia bila strap, lakini that's me. So you can either use it or I can keep as a backup when I need it, naweza nikaichukua. And also nimekutana na also it's a guideline book ambayo ni kutoka Canon Central and North Africa. And the most important kitu ambacho nimekutana nacho ni warrant. So hii kamera ina warrant ambayo warrant yake ni miaka 2. So ni kitu muhimu kununua kitu kipya, unapewa warrant na inakuwa ni safe kwa ajili yako na unakuwa hauna mawazo mengine. So I got the receipt as well. I'll keep this, you don't need to see this. And also nimepata it's a new charge ambayo ni charge kwa ajili ya camera. And also nina type C. So hii type C ni kwa ajili ya kufanya transferring, na also kitu ambacho nimelearn, unaweza ukatumia, sijawahi jaribu lakini nimelearn, unaweza ukatumia type C ukatafuta SSD card ukachomeka direct kwenye kamera yako na ukaweza without card. So what I mean, kama una project ambayo ina require so many GBs, so many space, unaweza ukatumia SSD card 1 TB au zaidi ya hapo. So hii SS, I mean hii type C unaweza ukaitumia whatever kwenye hiyo, something like that. And also there's a battery. Hii ni LPE6 NH. This is very recommended battery from Canon. Na hii battery ina last sana. If you're a photographer, if you're a videographer, make sure you go for this ones. I recommend this one to get. This is amazing battery ever. Previous camera yangu nimekuwa nikitumia na hii battery na the performance is good. Unaweza uka take more shots, you can shoot more video with these ones without battery kwenda down. So this is good. I'm happy wameiweka kwenye package yao, imekuwa included. Alright, so ule wakati tuliokuwa tunausubiri ndo huu hapa. So this is a masterpiece, amazing photography camera, videography camera. Hii camera ina features nyingi sana, lakini nitaelezea features chache chache. Ukipata muda unaweza ukatembelea review, there's so many reviews ambao wame review hii camera. Lakini sifa kwanza, ina megapixel kubwa, 45 megapixel, it's good. Na upande wa video pia inaweza ka shoot 8K. Focusing, tracking, it's amazing. Something ambayo pia nime decide to move on this camera, not megapixel but ile focusing points, it's amazing. Inakamata chap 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 zaidi ya previous cameras na other cameras. So kwa hili Canon wanaweza kuwa wamewin au wameshinda zaidi kwa sababu focusing, tracking speed yake it's more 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 way better. So I love this camera kwa sababu ya hicho kitu cha kwanza. Alright, so nitaenda kuifungua. So this is new Canon EOS R5. Look at how clean it is.
Look at this. The best thing I love about this camera is comfortability, how I hold it, way, way better compared to the previous camera. You see, I can click, pop, pop, pop. But if you need more comfortability, you can buy the grip and then you can hold the car more bigger. Like for me, this one is good. And also the other stuff I like about this camera, it's LCD yake. It's quite big, quite big. And also the body wise about this camera, it's perfect, amazing, and I recommend for all wedding photographer, photojournalism, lifestyle photographer to go with these ones if your budget required to have these ones. Thank you for unboxing with me. Stay tuned, we'll be dropping more video like this here.